Habari njema katika maisha yako zitakazoleta majibu.
Jesus says in Luke 10 verse 19,
Yesu amesema kwenye kile kitabu cha Luka 10 sura ile ya 19,
"Behold, I give you the authority to trample on serpents and scorpions
nimewapa nguvu ya kukanyaga nyoka pamoja na nge
and over all the power of the enemy,
na kila nguvu zote za yule adui mwovu Shetani.
and nothing shall by any means hurt you."
Hakuna kitu kibaya kitakachokudhuru.
In Greek, the word nothing means nothing.
Katika kabila la Kiyunani neno hakuna lina maana ya hakuna.
In Hebrew, the word nothing means nothing.
Ukienda katika kabila la Waebrania neno hakuna lina maana ya kwamba hakuna.
In English, the word nothing means nothing.
Lakini pia kwa Kiingereza hakuna tafsiri yake ni hakuna.
In Swahili, the word nothing means nothing.
Lakini pia katika lugha ya Kiswahili hakuna ina maana ya hakuna.
But you will say, "I'm hurt all over."
Unasema ya kwamba umeumia sana,
My family is hurt all over too.
na inawezekana familia yako pia imepita katika wakati mgumu,
My finances are hurt all over.
na inawezekana hata uchumi wako pia ukawa katika mushkeli,
My body is hurt.
lakini mwili wangu pia una matatizo.
I don't have power over the enemy. He has power over me.
Sina nguvu yoyote ya kuweza kumshinda yule mwovu Shetani.
My life says this verse is not true.
Lakini pia maisha yangu yamekuwa ni maisha ya kunyanyasika.
Tradition says this is not true.
Sasa Yesu anasema kabisa,
My feeling says this is not true.
hisia zangu zinasema hii sio kweli,
My grandfather says this is not true.
na kila kitu kwake kinasema hichi sio sahihi.
Who is right?